Uko pande za Raila Odinga Stadium mazee ni ngori, wasee kadhaa wanaenda kulala mteja leo. Alafu bado watu wa Standard Media Group mazee wana complain, wanasema that ni kama government haitaki wafanye mboka. Unajua tu jana hawa watu wa Standard Media waliripoti wakasema walikuwa wanafaa kwenda pande za State House kufanya amri jeshi wetu na amri jeshi mwingine interview, lakini sasa walifika kwa gate wakaambiwa uanga ni mbaya mazee, hamwezi mkaingia huku, na hivyo ndio vile hawakwenda kufanya hiyo interview yao. Sasa leo tena majournalist wa KTN wawili na wengine bado wa Nation, usikii sama ze story yao imekuwa ni ngori juu sasa wameibiwa vitu walikuwa nazo. Kama mmoja anaona ameibiwa laptop, mwingine ameibiwa tenje. Na pia sasa unajua ile noma iko hapa kabisa ni ati hizi vitu akiibiwa hawaibiwi ati kama makarao hawaoni. In fact kwanza watu wa Standard wanaripoti that makarao ndio wanasaidia magoons kuibia majournalist mavitu zao. So mpaka majournalist wanakaa wanashangaa, hey, namna gani, namna gani, kwani sisi tumekosea wapi? But unajua NTV mazee imekwanga inapeleka ngo mbio na gava, wanasema ati zile headlines zenye wanatoa ni zingine ngori. Ulicheki kama hii weekend, ile weekend ingine bana walitutolea ile, ni weekend ama ni hii wiki? Ni hii wiki ile ya RSF, ile ya kusema vile amri jeshi anasukuma magans huko hivyo pande ya Sudan. So unacheki ni kama administration inakaa inashangaa, kwani watu wa Standard Media ni namna gani mazee? Na sasa jua bado ni ngori, kumekuwa na majournalist bado wenye wameumia. Like unasikia majournalist wanakuja kuibiwa, alafu makarao wako tu pale wanaangalia. In fact kwanza vile Standard wanaripoti, apart from wengine wakiangalianga, kuna wengine mpaka saa wenye wanasaidia magoons kukuja kuiba. So utashangaa kwani kazi ya makarao mazee ni ku maintain law and order. Hey, lakini sasa hapa bana hakuna law inawekwa juu. But hata penye story yangu iko kabisa ni nikicheki bado Standard wakiripoti wanasema ati watu walianza kuingia Raila Odinga Stadium jana mausiku. Hiyo part ni ukweli, hiyo mpaka MTAANI TV niliwachapia. Lakini sasa ati watu walikuwa wanaletwa na mabasi. Like sasa mpaka unashangaa kumbe hawa watu wote hawakukuja tu ati kuona amri jeshi ama kuona Rao. Yaani hawa ni watu wenye ni paid actors. Hivyo ndio vile tutawaita. Hey, lakini politics na yeo maze ni games za kuuza tu perception. Juu unajua stadium ikijaa mapema jana before event, perception ilikuwa inataka kuuzwa hapo hivyo ni ati the country iko sawa na amri jeshi, especially sasa wenye hata hawakumchaguanga. Juu kwa hivyo pande ya Homa Bay amri jeshi akienda na huko anaambianga hiyo mbogi ati nyanya nyinyi watu hamkunichagua mimi, lakini nimekuja kuwaletea. So hiyo perception iko hapo ni kama wale wenye hawakuchagua amri jeshi wamejaza stadium mapema, je, mahali penye alichaguliwa sasa ile vizuri, unacheki uanga ni mbaya mazee. But pia watu wa Mount Kenya sidhani kama pia wanaweza wakajitoa ati waseme ati sasa amri jeshi tuseme kama event sasa Mount Kenya hata kuna stadium, tuseme ile inakuanga Nyeri, itangwa Rurii ama ni Ruringo hiyo sasa yenye inakuanga Nyeri, ati watu wakuje wekwe huko huko hivyo. Pia sikutaja kama Madaraka Day iko huko, juu mimi after ile trip yenye amri jeshi alipiganga pande za Mount Kenya, sidhani basi kuna region yoyote yenye imejam na amri jeshi, hata kama ni mambo na maganji. Si kuna job zingine unapeanga unasema hii sifanyi. Unanielewa?